Akisimama pale akiongea na wananchi. Vitu vingi sana mimi nimesikia bado ni ahadi pale, wale waliosikiza kwa makini. Kitu ambacho nimeona Rais William Ruto amefanya, nimeona ni zile title deed amepeana, lakini vitu vingine vyote akisema kule tutapanua. Uongo kweli? Zile vitu Omar Mwinyi, mheshimiwa mbunge wetu hapa, amesema ni maombi ametuma yote, ama ni ukweli ama ni uongo? Sasa mimi nilitarajia nitakwenda pale nimsikie Rais William Samoei Ruto akisema kitu fulani nishafanya, mradi fulani nishafanya, mradi fulani nishafanya. Sasa mi nimeona wimbo ni ule ule, kwa sababu Omar Mwinyi mwenyewe amemwomba sema, tunaomba ututafutie kazi ya vijana. Sasa kutoka rais huyu amekiangia katika kiti ni miaka ngapi jamani? Ni miaka ngapi waungwana? Miaka 3. Hawa mi naona hawa wabunge wenzangu wamesimama hapa wanamtetea rais, ni kama ambaye Rais William Ruto ameingia mwaka jana katika serikali. Uongo kweli? Sasa kwa nini tunafanyana wapumbavu hapa? Na hawa viongozi mnatusifia wamesimama pale ati ndio wamwapatia nyinyi nguvu, ati sasa kwa vile ati nani yule Joho yuko na rais, ati sijui kina Mvurya wako na mimi kiongozi ambaye mimi naweza mvulia kofia nimemwona pale ni bwana Mvurya. Wale wengine wote wametutapeli miaka yote wamekaa katika serikali, kama bwana Joho yule sio mbunge ambaye, yule si kiongozi ambaye naweza sema ati bwana William Ruto anaweza jipiga naye kifua. Tuambiane kweli bwana. Hawa kina Badi bwana, Badi kule kwake barabara ameanza jenga juzi kabla ambazo huku Bwana Mwinyi ameanza amemalizana nazo kitambo. Juzi ndio bwana Badi anaanza ingiza kabro kule Jomvu. Kwa hivyo katika wale viongozi ambao William Samoei Ruto ametembea nao pale, mtu ambaye najua William Samoei Ruto anaweza jipiga naye kifua ni bwana Mvurya peke yake. Kwa hivyo bwana, hatutafanya wajinga, na wale wengine wote wanatembea na William Samoei Ruto ni wale ambao wanatumia makateli kuja kutudanganya sisi huku vijijini. Hawa ni wale wale wanatumia makateli kuja kutumwagia pesa hapa, kama kina bwana Joho, sijui kina Badi, sijui kina nani. Kwa hivyo sisi bwana tunawaangalia, na kama wanaona wanatudanganya sisi, tumefunguka akili, hatutadanganywa. Mimi nimefurahi na bwana Kalonzo juzi amekuja hapa, nakwambia hakuna mtu alipata shilingi 50, lakini amepata watu kutoka pembe zote, na watu wamekuja kwa kuja kwao kwa hiari yao wenyewe, na wakamsikiza yule bwana na hakuja kuomba kura. Yule bwana kwa amekuja mheshimiwa ambaye ndio rais mtarajiwa, amekuja kutembea. Kwa hivyo bwana, siasa ya kupumbazana na kufanyana wajinga tuache.
So Ruto ni 10 ama ni tano?
Tano na anaenda nyumbani saa 11 alfajiri bwana, na huo ujumbe umefika huo.
Haya, mjambo nyote. Mimi naitwa Eric hapa, mwanachama sugu wa chama cha ODM. Mimi hao wote hao Wakamba wanapiga hao Wakamba wote wanapiga kelele hapa. Jambo la kwanza, ngoja kwanza niongee, ngoja niendelee. Nataka kueleza kitu bwana. Ah, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
Ah, sawa. Ona, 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 boss, boss, boss. Sawa, sawa. Order, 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 order. Ah, Hussein, Hussein, umeongea bwana. Boss, Bosco. Nasema hivi, mtu akiingia kwa hii podium, be informed. Usijaribu kuganya hii bunge kwa misingi ya kutaja makabila. Kama ni chama ni ODM, Wiper, UDA ama broad based government, si misingi ya makabila. Mpe mic.
Haya, naomba msamaha jamaa, poleni.
Order, order, members. Ah,